Wavulana ya St Anthony. Shule hiyo imekuwa mashuhuri sana baada ya kunyakua ubingwa wa taifa michuano ya Afrika Mashariki. Isitoshe, walivunja rekodi kwa kushinda mashindano ya soka ya shule za upili barani Afrika. Tamu hii. Ahmed Bahajj alihudhuria uzinduzi huo katika kaunti ya Trans Nzoia. Ahmed Bahajj, mambo yalikuwaje?
Na mwenzangu Hassan Juma kutoka Nairobi leo na kujia mubashara moja kwa moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia katika eneo la Kitale. Wanapaita hapa makao makuu ya wasomi pamoja na wanamichezo mahiri kweli kweli. Shule ya upili ya St Anthony ama shule ya upili ya wavulana St Anthony, leo kunafanyika historia kubwa katika talanta za soka eneo hili. Kitu gani kinaendelea Hassan? Ni kwamba shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya FKF likishirikiana na shirikisho kuu la soka duniani FIFA wameamua hatimaye kufungua ama kuzindua akademia ya kwanza ya soka katika shule hapa nchini Kenya. Ndio maana nakwambia ni historia kubwa sana kwa wanafunzi wa eneo hili ambao wamebobea sana katika mchezo wa soka, na baada ya kutawala mashindano ya kitaifa, mashindano ya Afrika Mashariki, na pia walishinda Nigeria wakati wa mashindano ya Afrika mwaka juzi. Kwa hivyo hatimaye sasa hivi talanta zao zimetambuliwa na matunda yao watayavuna. Wako viongozi wakubwa hapa kutoka shirikisho la kandanda nchini Kenya, kutoka kule Nairobi, wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Bwana Barry Otieno. Amefika hapa mwenyewe kufanya hafla hii kubwa ya kihistoria. Nitakuwa nazungumza naye, tegea hapo hapo. Naam, afisa mkuu mtendaji, ni shughuli kubwa sana ya kihistoria haswa. Miaka mingi watu wamekuwa wanataka tuanze kutambua talanta kutoka shuleni, lakini sasa inafunguliwa akademia kabisa ya soka St Anthony.
Kwa kweli, of course imekuwa ni long time coming. Tuliamua tuanze na St. Anthony kwa sababu ya history yao. 2018 African Champions, 2019 National Champions, great work that wamefanya, na sasa tumeona tukuje tuanze hapa ili tu underpin Kenya wanafanya na pia tushikane mkono to develop soka nchini.
Shughuli zenyewe hasa katika usimamizi itakuwa ni gani? Mtakuwa patia support gani shule hii?
One, I think ni important kusema hii ni in relationship mutually beneficial, eh? So St. Anthony wako na platform, of course, hizo vitu nimetaja, kupata taji la Afrika na kukua the town champions hapa nchini sio kitu inakuja kwa urahisi. So tumerecognize hiyo kama shirikisho, tukasema tukuje tuanzie hapa. So kama shirikisho tutapatiana equipment, tuta build capacity na tutakuwa pia tunafanya some exchange programs. Already tuko happy that wametuenrolia wachezaji wa sita kutoka katika national team U17, wamejiunga na wengine wale wanacheza hapa sasa. Tutakuwa pia na chance ya kuscout. So tuna feel ile kazi St. Anthony wanafanya na ile saa tumeshikana tufanye itatusaidia one, kupatia vijana wetu wadogo wale wako shule chance ya ku exploit their talent na kushowcase, but pia tu kudevelop, na si kudevelop peke yake, kukuwa handle in the right way, kudevelop in football.
Mumeanza na shule hii ya upili ya wavulana na nimemwona coach David Ouma yuko hapa wa Starlets, na yeye pia anaahidiwa nini katika siku zijazo?
David Ouma anavaa kofia mingi. Utajua that David Ouma pia ni anafanya katika technical department ya FKF kama education officer, apart from kwa yeye ni coach wa Starlets. Baada ya hapa tuta roll out na shule kadhaa. Hopefully tutaanza na Wiyeta katika hii region kuensure then that pia wanadada wabaki nyuma katika hii development. Tuko public na tuna believe that tuta qualify for 2023 Women World Cup ile itakuwa held pale New Zealand. Tunataka kufanya mengi, but for us ni one, create a conveyor belt ya wachezaji wadogo wale wanakuja juu kwenda kusupport national team Harambee Stars na national team Harambee Starlets, na tuna feel that hii ni mwanzo mpya na ni mwanzo mzuri katika mpira.
Naam, amesema afisa mkuu mtendaji kwamba ndio mwanzo mpya, mwanzo mkubwa sasa, talanta kutoka sehemu za shule. Kwa hivyo mwanafunzi wewe, ndio pale nikikwambia soka ni ajira na soka pia ni burudani. Twende kwa mwalimu mkuu ambaye yeye atakuwa ana bahati kubwa sana wa shule hii ya upili ya St Anthony hapa. Tuambie majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Victor Omondi Makanda, mimi ndio mwalimu mkuu katika shule hii kuanzia mwaka wa 2018, na nimefurahi sana kwa sababu tumeteuliwa na FKF kuwa mwanzo kabisa akademia ya kwanza kabisa katika nchi hii kuendeleza talanta za wanafunzi wetu ambao tulianza kuendeleza hata kabla. Kwa sababu ya hiyo, pengine vile tulikuwa tumeanza ndio wakatuona, ndio wakasema pasa sasa hasa watupige jeki kidogo, tuendeleze talanta ya watoto wetu.
Ni jambo ambalo limekuwa limepangwa kwa muda sasa, na nyinyi kama walimu, wazazi na hata wanafunzi wenyewe ambao sasa watapata jukwaa hili la kuonesha talanta zao, wamelipokea vipi, hisia zao?
Naamini wanafunzi wote, wanadau wote wamefurahi sana katika kwa hafla hii ya leo. Ni kitu ambacho tumekuwa tukitazamia kwa muda mrefu. Actually tumeomba kwamba kitu kama hichi kifanyike, na tunaamini kwamba hii itachangia pakubwa katika kuendeleza soka katika nchi hii. Wanadau wote wa elimu watafurahia kwa sababu hii shule ndio imekuwa shule ya soka katika nchi hii. Tuko na wote, hata mkuu wa elimu katika eneo hili pia amefika kushuhudia.
Haya, tupe neno lake japo kiduchu. Tuambie majina yako na hisia zako wewe kutokana na hafla hii kubwa leo hii, uzinduzi wa akademia ya soka hapa.
Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Rose Mbayachi, mimi ni Sub County Director wa Education Kiminini. Sisi tumefurahia kwa sababu mmeteua shule yetu kuwa academy ya kwanza, na tutajaribu ilivyo ili watoto wetu wakuze talents zao kwa hii shule.
Unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wana talanta zao sasa katika shule zingine kwamba jukwaa sasa lipo, kila mmoja na nafasi?
Sasa nafasi imefunuliwa kwa kila mtu, na pia wao wajitahidi ili wakuwe kama St. Anthony wanaweza pata hii fursa.
Naam, kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Starlets, Bwana David Ouma, hakuna ambaye amfahamu kwa kazi yake kubwa. Wachezaji zaidi ya 6 sasa hivi wako Ulaya huko, akina Mwanalima, akina Kwamboka na wengine wengi. Unahisi vipi kwa tukio kama hili, kwa sababu litakurahisisha wewe kazi? Wanafunzi sasa tutakuwa mnaweza kupata talent kutoka shule za upili.
Nafikiria leo nimefurahia zaidi kwa sababu shirikisho imechukua hatua kubwa sana kuweza kushirikiana na St. Anthony's, kwa sababu naelewa shirikisho Azimio hapo awali ilikuwa ni kuweka watoto wetu nchini nzima katika age ile ndogo kucheza mpira, na wakati huu unaona shirikisho imechukua ile step ya kuchukua initiative katika youths. Majority of our youths wako katika high schools, na that's why unaona St. Anthony's ilikuwa prime based on ile kazi wamekuwa wakifanya. So ukiangalia azimio yetu ni either Harambee Starlets ama Harambee Stars kuingia katika World Cup, na I think hii ndio the roadmap yenye tuna inahakikishwa leo. So mimi kama kocha niko excited kwa sababu the prime age ya football players ni katika hii age between 14 mpaka 17. So ni key situation that tuna expect the partnership ita carry forward.
Kutoka hapa mungependa tuende katika shule gani kwa tufungue akademia nyingine?
Yeah, of course, kitu cha kwanza unajua FKF brand itself inamaanisha ni excellence. So tunaangalia wale ambao wamefanya vizuri, so wenye wanaweza compete katika level ambayo St. Andrews imeonyesha, of course tutakuwa pale, kwa sababu nafikiria certification ambayo inapewa na leo ni based on excellence. So hii ndio criteria ambayo
Kila mmoja ajifunge kibwebwe, tutaenda kaunti zote.
kwa kweli.
FKF kwa fungulia akademia ya soka hapa St Anthony. Mnasemaje, mmefurahi ama mjafurahi? Tumefurahi. Mimi sijasikia mmefurahi ama mjafurahi? Tumefurahi. Naam, sasa wanasema ni hivi, FKF washapiga shuti. Kwa hivyo hawa ni kuchukua mpira kuweka katika goli. Kipindi Zilzala Viwanjani, Hassan kutoka hapa Kitale, shule ya upili ya St Anthony. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na kama kawaida tuna piga mstari chini yake.
Asante sana mpigaji mistari Ahmed Bahajj. Ungepewa mpira angalau upepete, tuone kama uko sawa ama ni kelele tu. Lakini